Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho ya YouTube, jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Kwa ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Sasa leo tutakwenda kujifunza kitu chenye ujumbe unayosema kwamba angalia yaliyo mema kwa watu wote. Angalia yaliyo mema kwa watu wote. Angalia yaliyo mema kwa watu wote. Roho Mtakatifu akufundishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu afungue fahamu zako ukapate kuelewa kile ambacho tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu. Amen. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Tutasoma moja kwa moja mstari kwenye Warumi 12 mstari wa 17. Warumi 12 mstari wa 17. Warumi 12 mstari wa 17. Biblia inasema kwamba msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Sasa katika maisha huwezi kuishi unavyotaka, vinginevyo unaweza kujikuta unawakwaza watu siku zote. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa anajaribu kulikumbusha kanisa hili la Warumi kwamba msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema kwa watu wote. Angalieni yaliyo mema kwa watu wote. Kwa katika maisha huwezi kuishi unavyotaka, vinginevyo unaweza ukajikuta unawakwazana na watu siku zote. Kuishi kwa kufuata yaliyo mema machoni pako tu ni ubinafsi. Kuishi kwa kufuata yaliyo mema machoni pako tu ni ubinafsi. Maneno ya Mungu anatukumbusha kwamba angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mungu anatutaka tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Pa watu wote. Huwezi kuishi kwenye maisha unavyotaka wewe. Tunahitaji kuishi Mungu anavyotaka tuishi. Tunahitaji kuishi Mungu anavyotaka. Mungu anatutaka tuwapende wengine kama nafsi zetu wenyewe. Na kama wewe unawapenda ndugu zako, unapenda jirani yako kama nafsi yako, huwezi kuishi kwa kuangalia yaliyo mema machoni pako peke yako. Kuishi kwa kufuata yaliyo mema machoni pako peke yako, huo ni ubinafsi. Na wako watu wengi ambao ni wabinafsi, wanafanya mambo kwa kuangalia tu yale ambayo ni mema machoni pao peke yake, bila kujali wengine hayo mambo wanayofanya wanayoneje, bila kujali majirani zake wanaoneje. Mungu anatutaka tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Mungu anataka tuwapende watu wengine kama nafsi zetu. Huwezi kuishi kwa kuangalia yaliyo mema machoni pako tu. Kuishi kwa kuangalia yaliyo mema machoni pako tu, huo ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi. Jambo lolote usilotaka kutendewa na watu wengine, usiwatendee wengine. Maisha yetu, maisha yako yaongozwe na neno la Mungu. Maisha yangu yaongozwe na neno la Mungu. Maisha yako yaongozwe na neno la Mungu. Na Mungu anasema kwamba tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Maisha yetu yakiongozwa na neno la Mungu, ni rahisi kuangalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Maisha yetu yakiongozwa na neno la Mungu, tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu, lakini pia pamoja na wanadamu. Mahusiano yetu na watu wengine yaongozwe na neno la Mungu. Biblia inasema kwamba msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Nini Roho Mtakatifu alichokuwa anajaribu kuangalia? Manake kwa wewe kama wewe huwezi kumlipa mwenzako ovu kwa ovu, hilo jambo ni jema machoni pa watu wote. Mungu anatutaka tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Mahusiano yetu na watu wengine lazima yaongozwe na neno la Mungu. Mahusiano yako na majirani zako lazima yaongozwe na neno la Mungu. Mahusiano yako kwenye familia yako lazima yaongozwe na neno la Mungu. Lazima yaongozwe kwenye neno la Mungu. Na huyu Mungu anasema kwamba tusimlipe ovu, msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Kwa kabla hujafanya jambo lolote lile, jiulize, hili jambo ni jema machoni pa watu? Hili jambo ni jema machoni pa watu? Mungu ametupa ufahamu, Mungu ametupa utashi, tuna uwezo wa kupambanua mambo. Anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Neno la Mungu ni mwongozo namba moja wa maisha yetu. Neno la Mungu lazima uwe mwongozo namba moja kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Tukiishi kwa kufuata neno la Mungu, ni rahisi sana kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Tukiishi kwa kufuata neno la Mungu, ni rahisi sana kuwa na mahusiano mazuri na majirani zetu. Tukiishi kwa kufuata neno la Mungu, ni rahisi kuwa na mahusiano mazuri na wafanyakazi wenzetu. Tukiishi kwa kufuata neno la Mungu, ni rahisi kuwa na mahusiano mazuri na wanafunzi wenzetu. Anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kabla hujafanya jambo lolote lijiulize, hili jambo ni jema kwa watu wote. Kabla hujatenda neno lolote lijiulize, je, hili jambo ni jema kwa jirani zangu? Ni jema kwa marafiki zangu? Ni jema kwa jamaa zangu? Anasema angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Usiangalie mambo yaliyo mema machoni pako tu. Kuangalia mambo yaliyo mema machoni pako tu, huo ni ubinafsi. Huo ni ubinafsi. Na ndio maana sehemu nyingine neno la Mungu inasema kwamba kila mtu amuone mwenzake kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake. Umuone mwenzako kuwa ni bora zaidi kuliko nafsi yake, kuliko nafsi yako. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Je, ni kweli amekutendea neno jambo baya? Ni kweli amekutendea ubaya? Ni kweli amekunenea mbaya? Maandiko anasema kwamba usimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Haijalishi amekunenea nini, haijalishi amekutendea nini, unachotakiwa kufanya usimlipe mtu ovu kwa ovu. Hilo ni jema machoni pa watu wote. Hilo ni jema machoni pa watu wote. Wewe hauna hekima kuliko Mungu. Mungu ana hekima kuliko sisi. Mungu ana hekima kuliko wewe. Na Mungu huyo anatutaka tusimlipe mtu ovu kwa ovu, bali tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Mungu anatutaka tukifanyiwa uovu, sisi tufanye wema. Hili ni jema machoni pa watu wote. Mungu anataka tuweze kuchukuliana na watu. Hakuna mtu ambaye, watu wengi, kama ni mwanadamu, watu wengi wana mapungufu. Watu wengi wana mapungufu. Lakini wewe kama ni mtu ambaye unamjua Mungu, anasema kwamba usimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalia lililo jema machoni pa watu wote. Angalieni yaliyo mema hapa machoni pa watu wote. Ni vema kwa maisha yetu yaongozwe neno la Mungu. Ni vema maamuzi yetu yaongozwe neno la Mungu. Na ni vema matendo yetu yaongozwe na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio lio kiongozi namba moja kwenye maisha yako. Neno la Mungu ndio kiongozi namba moja kwenye matendo yako. Neno la Mungu ndio kiongozi namba moja kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu anatutaka mtu akikuchukia wewe mpende. Mtu akikunenea mabaya wewe mnenee mema. Mungu anataka mtu akiwa akusalimii wewe msalimie. Hayo ni maagizo ya Mungu aliye hai, ambaye ana hekima kuliko sisi. Njia pekee ya kumfanya muovu abadilike ni kuwa mtu mzuri. Ni kuwa mtu mzuri. Ni kuwa mtu mzuri. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukawasaidia watu waovu. Hakuna namna ambapo tunaweza tukawasaidia watu waovu kama na sisi tutawafanyia kama wao wanaotufanyia. Mwovu akikufanyia uovu, wewe mfanyie mema. Mwovu akikunenea mabaya, wewe mnenee mema. Hiyo ndio njia pekee ya kuwasaidia watu waovu. Na neno la Mungu limeweka wazi kwamba tunapofanya hivyo, basi tunampalia makaa ya moto huyo mtu. Tunamkalia makaa ya moto. Tunampalia makaa ya moto. Hizi ni hekima ya kimungu. Hii ni hekima ya kimungu aliye hai. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Roho Mtakatifu anatutaka tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Usiangalie yaliyo mema machoni pako peke yako, bali angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Ili uweze kuangalia yaliyo mema machoni pa watu wote, lazima maisha yako yaongozwe na neno la Mungu. Lazima maisha yako yaongozwe na neno la Mungu.
Tunaposoma kwenye Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Neno la Mungu lazima likuongoze. Neno la Mungu lazima liwe msingi wa maisha yako, ili uweze kuwa na mahusiano mazuri na watu wote, ili uweze kuangalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Neno la Mungu lazima likuongoze. Neno la Mungu likikuongoza, hautaweza kujikwaa, hautafarakana na watu, hautafarakana na watu. Neno la Mungu liwe kiongozi wako. Neno la Mungu liwe namba moja kwenye maisha yako. Kwenye Mithali 17:13 anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kumbuka kwamba haya ni maneno ya Mungu, na Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kumbuka, narudia tena, haya ni maneno ya Mungu, na Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Ni hekima ya Mungu. Anasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Mithali 17:13 anasema yeye arudishaye mabaya mabaya badala ya mema, mabaya hataondoka kwenye nyumbani mwake. Je, unataka mabaya yasiondoke kwenye nyumba yako? Kama nataka mabaya yasiondoke kwenye nyumba yako, basi mrudishie mtu baya, mrudishie mtu baya badala ya mema. Adui yako anakutendea mema, wewe mtendee, anakutendea mabaya, wewe mtendee mema. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka kwenye nyumba yake. Kama nataka mabaya yaondoke kwenye nyumba yako, usimrudishie mabaya, usimrudishie mtu, usimlipe mtu ovu kwa ovu. Sharti Mungu anatutaka yoyote anayekufanyia uovu, wewe umfanyie mema. Wewe mfanyie mema. Wewe mfanyie mema. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Usiishi kwa kufuata mambo yaliyo mema machoni pako tu. Ishi kwa kufuata yaliyo mema machoni pa watu wote. Usiishi kwa kufuata mambo yanayokufurahisha wewe peke yako tu. Ishi kwa kuishi maisha ambayo yanafurahisha na watu wengine pia. Lolote usilotaka kutendewa, usiwatendee watu wengine. Maisha yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu. Kuenenda kwetu lazima kuongozwe na neno la Mungu. Kunena kwetu lazima kuongozwe na neno la Mungu. Maamuzi yetu lazima yaongozwe na neno la Mungu. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Hajalishi amekufanyia uovu wa namna gani, hajalishi ni jambo gani ambalo amekufanyia, wewe umlipe jema. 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 Na ndio maana Yesu akasema kwamba mwaombee wanaochukia. Adui zako muombee, adui zako wapende. Hizo ni kanuni za kimungu. Na kama tunataka kufanikiwa kwenye kila eneo la maisha yetu, lazima tuishi sawasawa na Mungu anavyosema. Lazima tuishi sawasawa na Mungu anavyosema. Na Mungu anasema kwamba usimlipe mtu ovu kwa ovu, angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Na Roho Mtakatifu anakukumbusha leo uangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Kabla ya kufanya jambo lolote ile, jiulize, je, hili ni jema machoni pa watu? Je, hili ni jema machoni pa majirani zangu? Jiulize, jiulize. Kwenye maisha huwezi kuishi unavyotaka. Ishi kwa kuongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu likuongoze. Neno la Mungu liwe taa ya miguu yako na mwangaza wa njia zako. Ukiishi kwa namna hiyo, utakuwa na mahusiano mazuri na watu walio wengi, na watu walio wengi. Biblia inasema msimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalia yaliyo mema machoni pa majirani zako. Angalia yaliyo mema machoni pa marafiki zako. Angalia yaliyo mema machoni pa wanachuo wenzako. Angalia yaliyo mema machoni pa wanafunzi wenzako. Wanafunzi wenzako. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Na Mithali 17:3 anasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka kwa nyumba yake, hayataondoka nyumbani mwake. Kuna watu wengi ambao mabaya hayaondoki kwenye nyumba zao kwa sababu wanarudishia watu mabaya badala ya mema. Mungu anatutaka Tukitendewa mabaya, sisi tutende mema. Tukinenewa mabaya, sisi tunene mazuri. Tukifanyiwa uovu, sisi tufanye wema. Ndicho ambacho Mungu anatutaka tufanye. Na Mungu chochote anachotueleza, anatueleza ni kwa faida yetu, wala sio kwa faida yake Mungu, ni kwa faida yetu. Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu, na hakuna mwanadamu aliye na hekima zaidi ya Mungu. Hakuna mwanadamu aliye na maarifa zaidi ya Mungu. Mungu ndiyo kila kitu. Mungu ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Jambo lolote lile unalofanya, jiulize maswali. Je, hili ni jema kwa watu wengine? Hili ni jema kwa majirani zangu? Kwa sababu Roho Mtakatifu anatukumbusha ya kwamba tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote. Tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote, na tusimlipe mtu ovu kwa ovu. Hizo ni kanuni za kiroho, na Mungu anatutaka tuishi hivyo kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe. Na wala Mungu hana cha kupoteza. Kama wewe ukiamua kupuuzia ukweli huu, ukaanza kuangalia mambo yaliyo mema machoni pako peke yako, wewe ndio utakayepata hasara. Na ndio maana Mungu hataki tuingie kwenye shida, hataki tuingie kwenye mateso, hataki tuingie kwenye ugomvi pamoja na watu wengine. Na ndio maana anasema kwamba tusimlipe mtu ovu kwa ovu, tusimlipe mtu ovu kwa ovu, tusimlipe mtu ovu kwa ovu, tumlipe mtu mema. Ametutendea maovu kweli, lakini wewe mtendee mema, wewe mtendee mema. Unapofanya hivyo, basi Mungu anaachilia, anasimama upande wako, anakutetea, anakupigania. Je, yule mtu mwovu yuko hana hatia? Achana na yeye. Mungu yeye atashughulika naye, lakini wewe simama kwenye nafasi yako ya kufanya kile ambacho Mungu anakuagiza ufanye. Kama Mungu amesema kwamba tuangalie yaliyo mema machoni pa watu wote, basi anza kuangalia kuanzia sasa yaliyo mema machoni pa watu wote. Unataka mabaya yasiwe kwenye nyumba yako, basi usimrudishie mabaya mtu badala ya mema. Amekutendea mabaya, wewe mrudishie mema. Amekutendea uovu, wewe mrudishie wema. Usishindane na mtu mwovu, usishindane na mtu mwovu, usishindane na mtu mwovu. Na narudia tena, njia pekee ya kuwasaidia watu wa uovu, njia pekee ya kuwasaidia watu ambao wanafanya mambo mabaya ni kuwafanyia mema, ni kuwafanyia mema. Tunapofanya hivyo, basi Mungu, neno la Mungu linasema kwamba ni kama vile unawapalia makaa ya moto vichwani mwao. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Usiangalie yaliyo mema machoni pako tu. Angalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Usimrudishie mtu mabaya badala ya mema. Maana neno la Mungu linasema kwamba kama ukimrudishia mabaya mtu badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwako. Lakini kama unataka mabaya yaondoke nyumbani mwako, basi usimrudishie mtu mabaya badala ya mema. Mungu akubariki sana, na Roho Mtakatifu aendelee kukukumbusha haya ambayo tumejifunza katika jina la Yesu. Kumbuka kwamba Mungu anatutaka, Mungu ananitaka, Mungu anakutaka uangalie yaliyo mema machoni pa watu wote, machoni pa watu wote. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na Roho Mtakatifu akusaidie kuangalia yaliyo mema machoni pa watu wote. Roho Mtakatifu akusaidie kuchukuliana na watu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akusaidie kuvumiliana na kila mtu katika upendo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel kwa YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel kwa YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia unaweza ukashare, unaweza ukacomment, unaweza pia ukalike. Mungu akubariki katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.